Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni. Huyu kasema hili na yule kasema lile. Nani yupo sahihi? Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, na kubwa zaidi tutakwenda kupata maoni ya wadau, tutakwenda kupata maoni ya mashabiki kuelekea tarehe 25 kati ya Yanga na Simba. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Naomba tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Kama mnavyoniona nipo kijiweni na hapa napiga story na washikaji, napiga story na mashabiki wa mpira, na unavyojua kubwa zaidi tarehe 25 ni Simba ama Yanga, haishi hadi ishi, ligi imeisha, lakini kuna timu bado hazijamaliza. Nitapiga story na wanangu, watajitambulisha wenyewe na kina nani na mashabiki wa timu gani. E bana, mambo vipi?
Bwana poa kama kawaida.
Kama kawa. Wanakuita nani?
Bwana mimi naitwa Zakaya Andrea Chiloya,
Wewe ni shabiki wa timu gani Zakayo?
Dar es Salaam Young Africans.
Kwa nini unashabikia Yanga?
Naipenda toka muda mwingi tunaipendaga yani.
Ni tukio lipi la Yanga ambalo halitoki kwenye kichwa chako?
Tukio langu ambalo halitoki kwenye kichwa changu bwana, msimu wa Niyonzima.
Okay.
Niyonzima mimi nilikuwa namkubali sana, ile midfielder nilikuwa naikubali. Hivyo tu yani.
Jana mmeshinda dhidi ya Dodoma Jiji goli 5. Mpinzani wako kashinda goli 1 dhidi ya Kagera Sugar. Tarehe 25 mnakutana naye. Je, unataka kumwambia nini mtani wako kuelekea tarehe 25?
Mtani mimi ninachotaka nimsisitizie anavyokutana na mimi hiyo kesho kutwa awe na adabu, yani kinachopaswa yeye aniheshimu. Maana yeye mwenyewe mpira kauona. Game 2 na bao 10. Umeona? Kwa hiyo cha msingi yeye mwenyewe kuniheshimu tu. Na hapa nasikia za chini chini ya kwamba kuna shabiki mmoja hivi wa Simba nimesikia, oh bwana, sisi timu akipeleka uwanjani sisi hatupo tena. Sasa wale ni viongozi wameshatoa rai kwamba timu wanapeleka uwanjani. Kwa hivyo wenyewe waje, lakini najua kipigo kinawahusu.
Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Young Africa kuelekea tarehe 25?
Bwana, mimi ninachotaka kuwaomba mashabiki wenzangu Dar es Salaam Young Africans, madam si tuko mikoani huku, umeona sisi ile game ni ya kwetu. Game ni ya kwetu, si ndo wenyeji. Basi tunachoomba wao wajaze uwanja. Hivyo yani ndo ushindi wetu.
Ndugu yangu anakuambia anawaomba mashabiki wa Yanga ambao mpo Dar es Salaam muujaze uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 25. Ebana unanidai?
Hapana, hapana.
Hizi hapa. Ebana, nimemalizana na shabiki wa Yanga, huyu ni mwananchi, na hapa pembeni pia niko na shabiki atajitambulisha yeye ni nani na atasema ni shabiki wa timu gani. Ebana, mambo vipi mdogo wangu?
Kama kawaida bla zangu.
Ududu.
Ududu babu.
Naona show show.
Ya ndio baba.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Kwa mtazamaji wetu wa FGA TV angetamani kukujua wewe ni shabiki wa timu gani?
Unaona wakati nashabikia hapa sana, huyo kala tano baba zingine, huyo kashapasuka.
Nani sasa? Nani alopasuka?
Huyo kapasuka, jirani yangu mpe taarifa huko. Full house, mwananchi.
Sasa wewe ni mwananchi.
Mwananchi, full house.
Kwa nini mwananchi mmekuwa mna hamu sana na tarehe 25 tofauti na tarehe 15?
Nataka nimuoneshe kama mimi babake. Mimi babake hawezi nichezea ndevu mimi kiajabu ajabu. Subiri.
Jana mmeshinda dhidi ya Dodoma Jiji goli 5. Mpinzani wako kashinda goli 1 dhidi ya Kagera Sugar. Hebu mpe salamu mpinzani wako.
Jamani nakusalimia jamani. Njoeni kwa adabu huku, njoeni kwa adabu. Full house. Full house. Kijani, njano, full house.
Yeah. Okay. Mchezaji gani wa Yanga ambaye hutamani kumkosa mechi ya watani?
Yaani wakimungu bako mimi na mimi yani naenda nawafuata huko huko. Huko huko. Ai, acha blaza.
Okay.
Yanga hii.
Yeah.
Hey, unaifungaje?
Okay, sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea tarehe 25?
Yaani mimi na jezi zivaliwe kwa wingi. We una azima, we vaa jezi mwananchi, tukutane tarehe uwanjani. Sio wasema tumekimbia.
Yeah.
Waje na mbuzi wao, sisi tunasubiri tunawachinjia na mbuzi wao tunakula wote.
E bana, mdogo wangu anakuambia hivi, swali kimbia waje na mbuzi zao, sisi tunawachinjia, alafu pia supu. Yanga wamezoea supu, nadhani unajua.
Chapati zetu tunazo. Tunawasubiri, chapati zipo.
Wana Simba njoni na mbuzi, wana Yanga wamesema wana chapati. Kwa hiyo mkija na mbuzi nadhani ile supu yao itaenda vizuri. Unanidai mdogo wangu?
Sikudai unidai blaza.
Hizi hapa.
Bana, nimemalizana ndugu yangu, yeye na mimi naondoka na kauli yake moja, anakuambia wana Simba njoeni na wale mbuzi wao wana chapati. Sasa sijui kitachotokea. Mimi wananiita Captain ama Joakimu Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Bado nipo kijiweni. Haisha hadi ishe. Tarehe 8 sikukuu ya kina mama alikimbia mtu. Tarehe 15 sikukuu ya kina baba pia alikimbia mtu. Tarehe 25 sijui nani atakimbia. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Wananiita Captain Mushi ama Joakim Mushi. Karibu sana. Kama mnavyoona bado nipo kijiweni, bado natamba kijiweni kwa sababu mimi mwenyewe ni mzee wa kijiwe. Hapa niko mtaani kwangu na naringa na natamba. Hawa ni mashabiki wa timu, mimi sitaki kusema ni timu gani, wao watajitambulisha na kusema wao ni mashabiki wa timu gani. E bana, mambo vipi?
Kama kawa mkuu.
Uhakika wanakuita nani wewe?
Buruda. Captain Denge.
Kapteni Denge.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club.
Umeanza kushabikia Simba mwaka gani?
Long time sana kina Joseph Kaniki, mimi nawaangalia Jamhuri hapo kitambo sana, Mwakingwe Gabrieli.
Okay. Okay. Ni tukio lipi la Simba ambalo halitoki kwenye kichwa chako?
Yako mengi.
Moja kubwa.
Moja kubwa, yapo mengi mkuu, yako mengi. Unajua michezo
Mimi nataka moja, na mtazamaji wetu wa FGA TV anataka moja tu kubwa ambalo likitajwa wewe unaikumbuka Simba.
tukio kubwa ambalo likitajwa naikumbuka Simba.
Yeah.
Unalipa wakati mgumu na matukio mengi, ile timu yangu naifuatilia.
Okay.
In short naweza tu nikakwambia bana, mimi kama mtu wa Msimbazi, usajili wa Kevin Yondani kwenda Yanga mimi ulinikera mpaka leo.
Hilo ndo nilikuwa nalihitaji kulijua. Hilo ndo nilikuwa nalijua.
Yako mengi, yako mengi.
Sasa tukiachana na hayo, jana mpinzani wako Da Yanga Afrika ameshinda goli 5. Wewe umeshinda goli 1 na Kagera. Tarehe 25 mnakutana na mtani wako. Hii haikupi hofu?
Hainipi hofu yoyote. Kuna tofauti kati ya dabi na mechi hizi za kawaida, japokuwa ligi ni moja. Ila kuna, yani sijui ni kwa nini, ila dabi inakuwa inapewa heshima sana. Japo ligi ni ukicheza na Dodoma Jiji, ukicheza na Kagera ni ligi moja. Utakuja ukutane na Yanga, lakini dabi inapewa heshima kwa sababu kwanza ndio timu zenye mashabiki wengi. Ndio maana watu wanakuwa wanaijadili sana, inakuwaje inakuwaje.
Okay.
Hizi timu ndogo ndogo watu wanashindwa kuzijadili, lakini ndo zina watu sasa.
Okay, sasa ni mchezaji gani wa Simba ambaye unatamani kumuona kwenye dabi, utamani kumkosa kwenye dabi?
Ebane. Unajua hata kocha mwenyewe anapopanga timu anategemea na falsafa yake yeye, kipindi anacheza alikuwa anacheza position gani. Kama kocha alikuwa kiungo, timu itajaa midfielder. Kama kocha alikuwa mbeki, atatafuta mabeki wa kutosha.
Sasa wewe kama kapteni unatamani ni mchezaji gani ambaye hutamani kumkosa kwenye dabi?
Sasa mimi kama mimi,
Yaani una uhakika huyo akikosekana mnaweza mkapoteza mechi?
Yusufu Kagoma.
Yusufu?
Yusufu Kagoma.
Mwingine?
Mwingine.
Yeah.
Ile ndo engine ya timu bro.
Sasa neno moja la mwisho kwa mtazamaji wetu wa FGA TV, ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 25?
Tujitokeze tu kwa wingi, tuwape hamasa timu yetu, tuisupport. Hiyo game ujue anayeshinda hapo ndo bingwa. Au uongo?
Sahi, sahi.
Anayeshinda hapo ndo bingwa wa ligi kuu.
Ila hata kidraw Yanga ni bingwa.
Hata kidraw ni kwa hiyo hapo mmoja anatafuta sare, mmoja anatafuta matokeo.
Sahi.
Kwa hiyo hapo kwa Simba ni finali, kwa Yanga ni kwenda kuzuia.
Okay.
Si ndio?
Sahi.
Sasa hapo hivyo panga pangua, Msimbazi tunataka matokeo. Hivyo yani.
Ama unanidai?
Na hapo hivyo bala la kudai bado.
Unanidai nini?
Kwa nini Yanga matokeo yao zinakuwa goli leader hapo Msimbazi kama hivi 1 2 hapo papatu kweli yani?
E bana, huyu kapteni Madenge anasema hivi, kwa nini Yanga wanashinda goli nyingi na Simba wanashinda goli moja? Mimi sina jibu. Tarehe 25 ndio yatatoka majibu kwa nini Yanga anashinda goli 5. Huoni kama nao utachezea mkono wa nyani tarehe 5, tarehe 25?
Hapana, hapana. Mimi naweza nikakuuliza swali moja.
Niulize.
Timu unajua katika ligi kuna timu za taasisi hizi, si ndio?
Sahi, sahi.
Na hizi timu tu za kawaida.
Sahi za wananchi.
Sasa angalia zile timu za wananchi ndo zinaenda kuleta matokeo mabovu, alafu zile timu za taasisi zinaenda kufanyaje? Kuleta matokeo ya kibabe. Je, we mtangazaji unajua kwa nini?
Mimi sitaki kujua, naamini timu ikiwekeza vizuri ndio napata ushindi mzuri, kwa sababu Yanga kawekeza vizuri ndio maana anashinda goli nyingi.
Alishinda Yanga alishinda ngapi kwa Mashujaa?
Kwa Mashujaa alishinda goli 4.
Goli 4.
Yeah.
Kwa JKT hajapata matokeo.
Hajapata matokeo. Yeah.
Haya, kwa hao watu wa Tabora.
Tabora alipata matokeo kule lini Tabora.
Sasa umeelewa tofauti hapo.
Kwa nini yani huku matokeo yanakuwa makubwa huku madogo?
E bana naona Mr. Madenge kapteni, kuna upande anauvutia, lakini tusubiri tarehe 25. E bana bro, mambo vipi?
Kwa mambo vipi?
Uhakika?
Kama kawaida.
Ududu.
Wa yetu baba.
Oh, anakuita nani?
Baba mimi nitajiona hapa.
Jona ni shabiki wa timu gani?
Nyama kama kawaida.
Wewe ni mnyama?
Nikukumbushe kitu.
Hem, nikumbushe kitu.
Nilikuahidi kwamba nikwambia ile game ya siku ile ambayo tulikuwa tunacheza kimataifa, nilikwambia nitashinda.
Ila mmeshinda kwa ushindi mwembamba.
Sio ushindi baba, kikubwa pointi 3.
Au sio?
Asikudanganye mtu.
Lakini hili limeondoka.
Mchezo wote, mchezo.
Lakini kombe liliondoka.
Tumeondoka kwa figisu.
Figisu vipi?
Kila kitu kiko kule unavyo ndugu. Hata kama ingekuwa ni wewe brother.
E bana huyu kama akubaliana na yale matokeo. Sasa tarehe 25 mna mchezo dhidi ya mpinzani wako Yanga African. Tukirudi kwenye ligi ya NBC, Simba mmepata ushindi mwembamba dhidi ya Kagera wa goli 1. Mpinzani wako kapata ushindi wa goli 5. Hii haikupi hofu kuelekea tarehe 25?
Brother, kila mtu anayeenda kupambana. Sawa. Yanga alikuwa anapambana jana kupata pointi 3. Sawa.
Ni sahihi.
Simba alikuwa anapambana kupata pointi ngapi?
3
Lakini watu walikuwa wanajua kwamba Simba jana wale jamaa ndo wangeharibu sherehe ya nini?
ya Simba.
Lakini akafanyaje?
Ameshinda kwa ushindi mwembamba.
Sawa, lakini kikubwa mimi ninachoangalia ni pointi 3. Yule bwana bado amenizidi mimi pointi 1.
Okay. Sahihi.
Si ndio?
Sahihi.
Pointi bado sijatujahesabiana magoli.
1. Okay.
Sawa?
Magoli Yanga na magoli 81.
Sawa, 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 sawa.
Yeah.
Ila mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Yeah.
Usemi wangu ni ule ule.
Sahihi.
Huwaga sipinduagi.
Sahihi.
Mechi ile iliyopita, hiyo tarehe 8, ni kweli tulikuwa tunakufa. Labda nikwambie tu ukweli. Ni kweli tulikuwa tunakufa.
Sahihi. Okay.
Ila hii ya tarehe 25 Yanga anapasuka.
Yeah.
Kama kakubali brother, ilikuwa napasuka.
Tumeelewa?
Na hii unapasuka mzee wangu.
Sawa. Yaani hii achana na huyu anachokizungumza.
Yeah.
Sio mbuzi baba, sio mbuzi. Yaani hiyo tayari kwamba hii mechi ya tarehe 25.
Okay.
Sawa, mechi 25.
Okay.
Yaani uhakika mimi kushinda ninao.
Sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba ambao, nikuulize kitu, wewe utaenda kuiangalia mechi live?
Kabisa.
Sasa tuongelee mashabiki ambao wapo nje ya Dar es Salaam na wataukosa mchezo kutazama live, wenyewe watakaa kwenye vibanda umiza. Ungependa kuwashauri nini?
Kubwa ni kile kile tu kama Ahmed Ally alivyosema mzee, ni kuvaa nyekundu tu mwanzo mwisho.
Bana, ndugu yangu anakuambia hivi, ni neno moja tu, kuvaa nyekundu mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Vipi lakini neno lako la mwisho sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba? Neno moja la mwisho.
Bana, yani kwa shauri au kuwaomba ni kuisupport Simba tu mwanzo mwisho.
E bana, anakwambia ni kuisapoti Simba mwanzo mwisho. E bana, unanidai?
Mimi sikudai baba.
Hizi hapa.
Tukutane tarehe ngapi?
Tarehe 25.
25. Na uniambie kwamba utakuwa unaangalia wapi ili mimi na wewe tukae sehemu hii.
E bana. Mimi nitakuwepo Lupaso.
Au sio?
Leo najiandaa naondoka na ndege ya jioni.
Naitafuta hiyo sehemu, hiyo naitafuta.
Nakwambiaje? Mimi naenda kukaa VIP, naondoka na ndege ya jioni.
Nasemaje? Oya.
Mimi utaniona Benjamin Lupaso. Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana ndugu yangu. Kama mnavyoona niko na washikaji zangu tunapiga story, kijiwe akichagui mtu akupiga naye story, kijiwe akichagui mahali. Hapa nipo kwa washikaji zangu ambao wanafanya asubuhi nikiamka tumbo linaniuma au muda mwingine naamka nimevimbiwa kwa ajili ya washikaji zangu. Eh bana, mambo vipi?
Kama kaa mkubwa.
Ududu.
Fresh.
Wanakuita nani wewe?
Wananitaga Sadamu.
Sadamu.
Yeah.
Wewe ni una undugu na Saddam Hussein au?
Amna faza tu si unajua tena.
Ila si Muislamu.
Yeah, kabisa.
Waislamu wote ndugu.
Yeah.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa.
Alhamdulillah.
Au sio?
Yeah.
Sasa wewe ni shabiki wa timu gani Sadamu?
Mimi ni miongoni mwa Msimbazi kaka.
Wekundu wa Msimbazi.
Yeah.
Kwa nini unaishabikia Simba?
Kwa sababu na mapenzi nao toka udogoni.
Ni tukio lipi la Simba ambalo linakukumbusha ikitajwa tu Simba, wewe unaikumbuka Simba?
Ikitaja naye nakumbuka enzi zile za marehemu Patrick Mafisango.
Mutesa.
Yeah, jitu la mpira.
Sasa tuachane na Mutesa marehemu. Jana mmeshinda dhidi ya Kagera goli 1. Mpinzani wako kashinda goli 5 dhidi ya Dodoma Jiji. Hii haikupi hofu kuelekea tarehe 25?
Sasa tanigaje wasi. Hayo ni matokeo tu ya kawaida. Yaani kwangu mimi sina wasiwasi.
Huna wasiwasi kabisa?
Kabisa kabisa ni kaka.
Sasa tarehe 25 ni mchezaji gani wa Simba ambaye hutamani kumkosa kwenye dabi?
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Yeah.
Kwa hiyo hata Musa Kamara asipokuwepo sawa.
Kamara kwa nini akose? Yaani huyo naye lazima awepo.
Au sio?
Eh.
Sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 25?
Napenda kuwashauri watu wajitokeze wengi uwanjani, kwa waliokuwepo uwanjani Dar es Salaam, kwa sababu sisi tupo huko Dodoma tutashindwa kufika, ila waliokuwa Dar wajitokeze kwa wingi, na hakika yani mtani anakufa.
Mtani anakufa. Sasa ni mchezaji gani wa Yanga ambaye unatamani msimu ujao avae jezi ya Simba?
Nayetamani Pacome kaka.
Pacome Zouzoua.
Yeah, yule mtu ana balaa.
E bana, wana Yanga mlindeni Pacome, kwa maana wana Simba wote wanaopiga nao story wanakwambia mchezaji ambaye wanatamani avae uzi wenye rangi nyekundu na nyeupe ni Pacome Zouzoua. E bana, unanidai?
Hapana kaka.
Hizi hapa.
Bana, nimemalizana ndugu yangu. Huyu ni shabiki wa Simba. Na bado niko kijiweni. Bado naendelea kupiga story, bado naendelea kukusanya maoni ya wadau. Naona wadau wanaogopa mic, lakini hapa niko na mwananchi. Huyu ni mwananchi. Bana, mambo vipi? Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani wewe?
Jafari.
Jafari, wewe ni shabiki wa timu gani?
O Yanga.
Wa Yanga.
Ndio.
Kwa nini unaishabikia Yanga?
Daima mbele nyuma mwiko.
Bana, huyu katika maswali ambayo nimejibiwa mimi mwenyewe nimefurahi ni huyu jamaa anakwambia hivi, nimemuuliza kwa nini anaipenda Yanga, kaniambia daima mbele nyuma mwiko. Hivi ina maana gani hiyo daima mbele nyuma mwiko?
Yaani hakuna, yani hakuna kuna nini? Kugeuka nyuma.
Okay. Sasa tarehe 25 unaionaje Yanga? Je, tunaweza tukashinda ama tukapoteza mbele ya Simba?
Tunashinda. Yaani ila haikosi tunashinda.
Bana, nimemalizana ndugu yangu anakuambia hivi tarehe 25 wao wanashinda. Na mimi baada ya mechi tarehe 25 nitarudi kwa ajili yako, au unasemaje?
Uhakika.
Utanikimbia?
Sikimbie.
Bana, ndugu yangu ameniambia hivi hata nikimbia, lakini hapa pembeni niko na mlembo. Lakini kama tunavyojua sasa hivi mpira hauchagui. Msemaji wa Tabora United Christina Mwegero ni mwanamke, kwa hiyo mpira sasa hivi hadi wanawake. Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Anakuita nani?
Naitwa Judy.
Umependeza Judy.
Asante.
Judy anafurahi, nimemwambia amependeza, Judy anafurahi. Judy, wewe ni shabiki wa mpira?
Simba damdam.
Umeanza kuishabikia Simba mwaka gani?
Mi napenda Simba toka nilivyokuwa mdogo kwa sababu baba yangu anashabikia Simba.
Okay. Ni tukio lipi la Simba ambalo linakufurahisha moyo wako?
Tukio la Simba linafurahisha moyo wangu. Ile siku ya Simba Day nilienda uwanjani kafurahia tulivyofunga goli 2 dhidi sijui ya timu gani wale, si wa Zambia au hao. Hivyo hivyo.
Okay, tarehe 25 mnakutana na mpinzani wako ambaye ni Yanga. Simba nyinyi mmeshinda jana goli 1 kwa Mbinde. Yanga ameshinda goli 5.
Tumeshinda kwa Mbinde, tumeshinda kiuhalali kabisa. Na hiyo tarehe 25 sio wenyewe wamezoea kutufunga moja. Sasa tutawafunga huo mkono ambao wenyewe wanasema kila siku mkono mkono, tunataka kibao kawageukie, tuwafunge 5.
Bana, dada yangu anaongea kujiamini na mimi nitamtafuta baada ya tarehe, kwa sababu hapa mimi ndo mtani kwangu, ila baada ya tarehe 25 mimi nitamtafuta. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 25?
Na washabiki kwamba wajae wawe wengi kuliko hata hao wananchi.
Unanidai?
Sikudai chochote ila naitakia sana heri timu yangu.
Hizi hapa.
Ifunge yani sana.
Bana, anasema ndai lakini anaitakia heri timu yake ya Simba. Mimi wananita Captain Mushi ama Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Tulikuwa wote kijiweni, nadhani safari tumeimaliza vizuri. Hadi wakati mwingine tukutane tena ndani ya kijiwe. Ni hayo tu. Bye bye.